2-1, lakini upo na bunduki yako kama kawaida ya vuvuzela, lakini na dishi. Hii inamaanisha nini hasa?
Hii inamaanisha kwamba mkopesha mabeseni alisema anakuja kuchukua pointi 3 kwangu. Hivi toka lini naye Muha naye akajua mpira? Ndio maana unaona niko na beseni hapa. Kwa hiyo kama alikuwa anategemea achukue pointi 3 muhimu biashara kwenda kukopesha mabeseni imemshinda. Mwambieni watu ashalalua chuma 2 kwa buyu. Mimi nimemtwanga kidude kimoja nataka nimwache samani, lakini anakuja kujirudishia kwa baba. Toka lini baba akarudishiwa kofi? Kwa hiyo unaona nishamwamba mbele. Sisi tunachokihitaji sisi ni pointi 3 muhimu. Ila mimi najua kuna minong'ono mingi itakuja, sijui kocha kafanyeje, anajiona kama ni kocha basi aenda akachukue kazi pale Yanga awe kocha yeye. Sisi tunachojua tumekuja kuchukua pointi 3 muhimu na tayari tushana mpaka sasa hivi tunaongoza ligi. Hivi anaongoza ligi kuu Tanzania ni nani? Nilianza na tulikuwa tunalingana na Azam pointi 31 31 tulipotoa sare na Kagera, tumekuja na Dodoma Jiji tukaongoza ligi kwa pointi 3, sasa hivi tunaongoza ligi kwa pointi 6. Alafu bado tena kuna mpuzi mmoja bado analalamika kocha kafanyeje? Kwa hiyo sisi tunachokuwa tunakuja hapa Chamazi ni kuja kuchukua pointi 3 muhimu. Yanga imeshinda haijashinda?
Imeshinda.
Kwani hivi akipumzishwa Pacome, akimleta akipumzishwa Pacome, akipumzisha Khalid Aucho, akiletwa wengine, wale wote ni wachezaji wa nani? Wa Yanga. Na aloa sajili ni nani? Sasa wewe kama kwa unajua kusajili, kwa nini usingeenda pale klabuni ukaenda ukaombe wenyekiti ule na huyo mtu ambaye anayezungumza maneno ukimwangalia hata jezi ya Yanga yenyewe hana. Ukimuuliza hata kadi ya Yanga hana. Sasa mtu anakuja kupigia kelele, ukimuuliza hata jezi yenyewe shilingi 50,000 40,000 hana. Sasa ili klabu iweze kusajili inatakiwa wewe uje viwanjani ununue t-shirt ili uweze nani klabu iweze kupata pesa iweze kuleta kwa wachezaji. Unapiga kelele bla bla nyingi, hata jezi ya Yanga una. Mimi ninachokijua tushamgundua muuza mabeseni yake mkopesha mabeseni. Hata hivyo wanavyosema kwamba ni mwanajeshi, sielewi wanajeshi kwamba labda kule jeshini anaosha vyombo, lakini sio mwanajeshi ninayemjua mimi. Ninachojua ni shamgaragaza kashalala yebo Yanga 2 eke mkopesha mabeseni boyo na jiwinda na mechi ijayo. Hata kocha mwenyewe alishajua kabisa tushamlamba moja, ngoja niwapumzisha wachezaji tujiwinde na mechi inayofuata. Tena huyu Mashujaa na Mjelajela, hebu angalia Mashujaa tangia pande kwenye msimu, sio msimu huu, lakini tunakwenda kukutana tarehe 11 dhidi ya Wajelajela. Mjelajela ana miaka kede kede katika soka hili. Naweza nikakwambia mchezo kati ya Mashujaa dhidi ya wakopesha mabeseni dhidi ya wale Wajelajela, mchezo mgumu upo Sokoine Mbeya, sio huu hapa. Mimi nilikuwa najua kabisa lazima tupate matokeo. Kwa hiyo ina maana tulipoona tushamlamba kile kidude, kocha akajua akashamaliza kazi, lakini alivyoona wamesawazisha goli na anaamua sasa kuja kwa kasi, na ndio maana kaendelea kufanya sabu. Alafu mashabiki mimi ninachowashangaga kitu kimoja, asipofanya sabu analalamika, anakuambia kocha ni mgumu kufanya sabu. Akifanya sabu za fasta fasta, oh kocha yule kwa nini kamtoa yule kamtoa. Sasa hawa watu tuwaeleweje jamani? Kama unataka starehe ya fasta fasta, kuna starehe nyingi. Unaweza ukatoa 10,000, kuna madisco kibao huko. Unaweza ukaenda kulipia kwenye ukaenda kwenye maukumbi huko, ukaenda kula music huko. Kwa hiyo tuambie tunachokuja kutafuta sisi ni kuja kuisupport timu yetu imepata ushindi, nitakuwa tuangalie na mechi ijayo. Kama wazungu wanavyokuambia, game is over, mechi imeisha, kwa tunaangalia na mechi ijayo. Sasa wewe muda wote kocha asipokechelewesha sabu unalalamika kocha kwa nini amechelewesha kufanya sabu? Akifanya sabu haraka haraka, oh kwa nini kafanya? Nyewe watu tuwaeleweje? Ina maana yani tunaweza kusema kama ndubira kweli, nilichokigundua mimi kuvaa jezi sio wote ni Yanga. Sasa hivi unaweza kukuta ndugu yake ameshindwa kuja hapa Chamazi, anaamua kumgea ndugu yake toto la Mudi linavaa jezi ya Yanga. Kumbe sio Yanga ili toto la Mudi, bali limeamua tu kuazima jezi ya Yanga. Sasa tuambie game is over, tunajipanga na mechi ijayo. Ukiangalia huko mbele kuna mechi ngumu kweli kweli dhidi ya Wajelajela, anakuja KMC. Baada hapo kuna mechi muhimu ya kimataifa. Sasa wao unataka tucheze na timu ambayo ni wakulima, wao unataka tuvunjie wachezaji wetu muhimu. Na ndio maana ukizungumzia professional ya Pacome ana kidhi kwenye mechi za kimataifa. Kuna mechi tarehe 23 tarehe 23 25 kesho kutwa tu hapa. Sasa wao unataka acheze Pacome mechi zote. Wao unataka kwani wote akina Mkude wamesajiliwa, wamesajiliwa na Yanga na wamekula kandarasi na Yanga. Sasa wao unataka, kwa hiyo akikaa benchi pale unalalamika kwa nini mchezaji yule anakaa benchi? Kocha anafanya sabu, wao kwa nini kafanya fasta fasta? Wewe kama unataka starehe, nenda kalipia kwenye madisco, sherehe zipo kibao. Sisi tunachojua tushamaliza kazi, tunajiwinda, tunasema kila watu abdua. Mpaka sasa hivi anaongoza ligi Yanga. Anaongoza kwa point ngapi? 6. Sasa wazungu wanakuambia game is over. Hii imeisha, hii imeisha, hii imeenda. Mbona kuna mijitu huko inajipapatwa papatwa inashinda kigoli kimoja iongozi ligi. Inashinda migoli minne haiongozi ligi. Mimi nashinda chuma moja naongoza ligi.
Na shimba mbili naongoza ligi. Sasa kama unaona kelo, nenda kaingia kwenye maukumbi ule starehe huko kwa kina Dulla Makabila wapo huko. Sisi tunachojua mechi imeisha. Mkopesha mabesha na tusumbue wapi shehe? Eh? Au una nini cha ziada cha kuniuliza ndugu yangu?
Wanasema eti kwamba walioingia ni walevi.
Waloingia?
Ni walevi.
Unajua wanaongea. Wamesemaje kwa rudia?
Walioingia kwenye baada ya mabadiliko ni walevi.
Unajua na mambo hayo katika uwanja. Siku zote anakuambia uwanja anakuja watu tofauti tofauti na kila binadamu tumetofautiana. Kama unavyoona vidole vimetofautiana, kila mmoja anaingia hapa tofauti tofauti. Naelewa katika nchi yetu na uhuru unaweza ukakuta mtu mwingine anayekuja hapa anaongea maneno hayo, unaweza ukakuta kashakunywa mkangafu na wanzuki kule, ndio maana anakuja kumtoka maneno. Sisi tunachokijua kila mechi ya Yanga tunakuja kuisupport, imepata ushindi chuma mbili tunashukuru, imepata sare tunashukuru. Kwani hata msimu uliopita ilikuwaje? Si hivi hivi Yanga anashinda goli mbili, mbili moja, moja bila, lakini kuna timu ilikuwa inashinda goli 6, lakini alokwenda kuchukua ndoo ile ya Golden Deliverance si Yanga. Kwa sasa chuma mbili wewe unaona ndogo, kama unaona ndogo ingia wewe ukacheze. Mimi naona maneno ni watoto wa Mudi. Sisi tunachojua mechi imeisha, tushamning'iniza mtu, tunajiwinda na mechi zijazo. Kuna mechi za ligi kama mbili, Wajerajera dhidi ya Yanga, KMC dhidi ya Yanga, anakuja Blaze Daddy tarehe 23 kwa 25. Kwa hiyo anasema kwamba eti walioingia na wale. Kwa hiyo ina maana wewe unaitukana timu yako unavyosema wale, si ndio hivyo?
Sasa si ni wanayanga wenyewe wanaongea.
Nimekwambia huu uwanja kila mmoja anakuja kuvaa jezi sio Yanga. Sijui tunaelewana. Sasa hivi kuna jezi zingine ziko mitaani, kuna mwingine ameshindwa kuja uwanjani, anaamua kumgea ndugu yake ambaye ni toto la Mudi. Elewa sasa hivi tuna fitina kubwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Wewe Dodoma Jiji unafikiria kucheza mchezo ule, Kagera kucheza mchezo ule, hawa wenyewe walitumwa. Kwa hiyo sasa tuseme kwamba kila wanayemtuma watumwe wachezaji, watumwe mashabiki, tunapiga paka ambako waliomfuga. Kwa hiyo wanaoongea maneno hayo, naweza nikasema wanaumia kuona Yanga inaongoza ligi, wanaumia kuona Yanga inaongoza ligi, wanaumia Yanga kupata ushindi, na ndio maana sasa wanaamua kuja kwenye mitandao kama hii kuamua kuongea ongea ili iwafikie viongozi au kocha au hata wachezaji, mechi inayofanya wajisikie kinyonge. Na sisi niwaambie wachezaji, miluzi mingi humpoteza mbwa. Nimwambie kocha, miluzi mingi impoteza mbwa. Yeye ameajiliwa na klabu ya Yanga, mwenyekiti ni Engineer Hersi. Yeye yupo pale kukiongoza kikosi na sio mtu mwingine. Sisi tunachokijua Yanga inasimamiwa na Engineer Hersi na makamu wake, wanaofuata wachezaji na kocha na mpira huu unasimamiwa na Pira Gamondi na si wengineo. Hawa wengine parapaganda tu wataongea, wanaona wivu Yanga kuongoza ligi. Wanachoumia zaidi kuona Yanga inaongoza ligi, inashinda goli moja inaongoza ligi, wao wanashinda migoli minne kule, lakini waongoze ligi. Kwa lazima utapata maadui humo humo. Dudu likumalo halikai mbali na dudu likumalo unakaa nalo humo humo. Kwa hiyo tuambie hao madudu haya tutaendelea kuyapiga, watake wasitake, tunachukua pointi 3, watake wasitake, ligi tunabeba. Ni kwamba mimi unaona hii we Tanzania we Tanzania hii hiki kitimu cha mabonde kuinama kilichotoka kupanda daraja juzi juzi hivi, toka lini hawa wakopesha mabeseni, wakopesha mabeseni hivi? Huyo unawaona hawa majezo wamevaa tu, na ninakwambia swali panda na mbwembwe, si walikuwa wanasema naitaka Yanga, sasa shakula mbili. Sasa ili timu mwaka huu tukibakiwa nalo mpaka msimu utakaofuata kule, niitwe niite Bobby. Yani msimu huu Kasulu, nimekwambia hivi, hili timu lilianza kwa mbwembwe, tuliona lilicheza mechi kadhaa za mwanzo mwanzo, likaongoza ligi.
Takuita mbwa.
Nenda kachungulia kwenye msimamo wa ligi sasa hivi linaning'inia kama embe, na msimu ujao hatupo nalo hili. Situpo Tanzania hii. Nimekwambia unajua siku zote sio alikuwa anasema naitaka Yanga. Sasa anasema unajua unavyoongea sana, unavyomsema muuza visu, angalia katika pita pita zako. Usije ukakatiza mlangoni kwa muuza visu. Sasa alikuwa anamtaka muuza visu, kakatiza mlangoni, tushakuwamba sasa. Nimekwambia tulia. Alafu unajua mimi ni daktari, ninavyokuchoma sindano utulie. Isije kakatikia wewe. Tulia wewe. Mimi nitakuchoma mimi naze wewe. Tulia. Sindano nimekwambia wewe legeza ta.
Alegeze tako, alegeze tako.
Isije kakukatikia sindano ujue. Tulia, mimi ni daktari. I'm ni professional. Wenzako waliojaribu kubipu, wenzako waliojaribu kubipu. Umeisha ushalambwa ngapi? Umelambwa ngapi? Bwana, kazi yao unaona Waha, kazi yao kukopesha mabeseni. Muulize kwenye mpira kapata nini? Kazi ya Waha kukopesha mabeseni. Kwenye mpira umefuata nini wewe? Kazi ya Waha kukopesha mabeseni kama msingi hamna.
Kwa mwenendo huo
Chukueni beseni hili. Chukua
kwa mwenendo wa marefa ni halali Tukauze tukatembeze mabeseni kuliko kucheza mpira. Kwa marefa aliyopo.
Kwanza hivi nyinyi ni wanajeshi nyinyi ni wanajeshi waosha vyombo.
Bora tukatembeze mabeseni. Kwa msaada wa refa. Kwa msaada wa refa.
Nyinyi ni wanajeshi waosha vyombo.
Kwa msaada wa refa bora tuende tukakopeshe vyombo, sio kucheza mpira.
Nyinyi wanajeshi waosha vyombo kule jeshini. Nishakutwanga, tulia wewe.
Kwa msaada wa refa.
Halakula nina.
Kwa msaada wa refa.
Ushakula kidude.
Kwa mpira huu, kwa marefa hao, bora tuende tukatembeze mabeseni.
Ushakula kidude. Waambia watoto wa Mudi.
Mashake, hebu tunataka tumalize kwa maneno mawili tu kuhusiana na majirani zako, watani zako kesho wapo na Azam.
Yes. Sasa so mimi sina jirani. Mimi najiongoza mwenyewe katika Tanzania hii, sina jirani kama mtoto wa Mudi. Mimi ninachojua jirani yake Azamu, na ndio maana wamekimbia mji, wamekwenda kule mkoani Mwanza. Kwa hiyo sasa kule kesho kuna mnada wa juisi Azam Cola na Mo Energy. Kesho wanakwenda kutangaziana juisi. Mimi najua kesho kule Mwanza kuna mnada kule.
Tuone nani atauza sana, Mo atauza au Azam Cola?
Kwa hiyo kesho kule waenda kata. Sasa unaona, hawa wote watoto wa Mudi. Kwa hiyo ndugu yenu kesho yupo kule Mwanza, huku kote.
Sini mashujaa. Sini mashujaa, mapigo na mwendo.
Sasa mimi nimekwenda na pigo piga ukae.
Sini mapigo na mwendo, sio Mungu.
Mimi nishakupiga piga ukae.
Piga kae kwa msaada.
Eh bwana ndugu yangu, hawa wanaumia, najua walitumwa na watoto wa Mudi. Kwa hiyo muwarudishieni kaka zenu wale taarifa kwamba wale wanaume wameshindikanika, wanagonga over nini? Ushakula vidude viwili. Kwa hiyo kesho kamwambie ndugu yako, kesho akienda wangu wangu kule mjini Mwanza, kesho unakufa mapema. Ndugu zanguni, mechi ya kesho Simbilisi akishinda dhidi ya Azam, Mo Energy, Azam Cola, watakaye mwai mwenzake anamnyosha Azam, na akishinda mtoto wa Mudi kesho niite Bobby. Kesho nimekwambia hivi, kesho mtoto wa Mudi kule Mwanza anako kwenda kutangaziana juisi, mtoto wa Mudi akishinda hata goli la penati niitwe Bobby.
Turudie tena. Kila la heri sana.
Nimekwambia kesho anakufa Simbilisi. Ebo.
Ndio maana mimi niliwaambia.
Sisi hatuwezi kufungwa na wakopesha vyombo.